Karibia nafika, nisubirieni hapo hapo dakika mbili tatu eh. Muda si mwingi.
Wewe kisha. Wewe kisha.
Eh.
Sogea hapo.
Eh, na hapo hapo.
Sio basi.
Hapo.
Weka kila kitu chini hapo.
Chini.
Kila kitu weka chini hapo, nakwambia unielewi au?
Sikia blaza. Utaonea hao wenzako hao. Sio mimi. Kama utemetemi kwa watu wengine hapa, yani hapa uwezi, hapo umefika.
Wa mdogo, unacheza lao au sio?
Yaani mimi ndo nakwambia sileti dharau cha nini, lakini ndo nakwambia. Utaonea.
Wewe. Unachukuliaje bwana? Unachukuliaje? Unajua mimi nani hapo? Mimi ndo Danda Boy. Mtaa mzima ulizia wanajua mimi nani. Wewe unataka kama hivi. Nakuuliza wewe. Wewe chini hapo, wewe vipi wewe? Nitakuja kishamba. Unataka kishamba sio? Eh? Tula. Tula tulia. Wewe nani? Wewe nani ndishi mimi? Kwanza inuka mdogo wangu, inuka. Inuka juu. Inuka juu. Nitakutia kichwa. Nitakutia kichwa, nitakuharibu mdogo wangu. Je, nitakuharibu? Sikiliza mdogo wetu, sikiliza. Sikiliza, nisikilize kwa makini. Ninavyokuambia, sikiliza kwa makini. Kwa makini. Tena nisikilize kwa makini sana. Siku nyingine ukiwa na sura yako. Umeelewa? Alafu ninavyokuambia tula, yani tula, yani tulia. Sio ni la.
Mama, kaka, naona nimekuwa sasa. Nahitaji na mimi niwe na maisha yangu, niwe na familia yangu. Vijana wenzangu wengi naona wana maisha yao na familia yao pia. Na mimi naona ndo muda wangu sasa wa kuwa na maisha yangu na kujenga familia yangu. Sijui wenzangu mnaonaje?
Mwanangu umefanya vizuri mwanangu. Hey, yani sikutegemea kama utafanya hivyo. Yaani nashukuru kweli. Na mimi mchumba nishakutafutia mwanangu. Nishakuandalia mchumba, kila kitu shamaliza mwanangu ya.
Mchumba tena mama?
Hey!
Hapana mama. Mimi nina mchumba ambaye ninampenda.
Hapana.
Tumeshakubaliana mengi mama.
Yaani huyo mchumba simuelewi mwanangu.
Mama, mambo ya kutafutiana yalikuwa ya zamani.
Mimi simuelewi. Huyo mchumba simuelewi. Na simtambui.
Hapana mama.
Huyo mchumba nishakutafutia.
Yani tulia. Sio ni la. Sio ni la. Wewe nini wewe? Utapiga za ajabu. Kwanza vua koti hilo.
Emu wewe, emu usivue koti.
Vua koti!
Kwani yeye nani kila siku atubabaisha sisi tu. Kila siku atubabaisha sisi. Kwanza sisi tupo wawili, sisi tunamweza huyu. Au unasemaje? Hii ngoma ya kwako. Sio ya kwako.
Wewe unasikia au? Nimekwambia vua koti. Changamka wewe. Utapiga za kilembo hapo. Changamka chapa afu na hiyo. Pita. Pita!
Ya blaza. Katika siku uliofanya makosa hii ikiwemo umechukulia vitu vyangu vyote sawa, ila kaa ukijua nakufanyia kitu kibaya sana utoka ukiamini. Ndio hivyo nakwambia.
Wewe mdogo. Unaleta dharau.
Nishamwandaa.
Mama, kutafutiana ilikuwa wanawake, ilikuwa enzi ya zamani mama. Hapana, siwezi kuunga mkono kupitia hilo mama.
Nishamtafutia mwanangu, nishakutafutia na kila kisha maliza. Bwana anaweza kunikana mama yako.
Hapana mama. Hapana. Nimekubaliana naye mengi mama.
Mimi wewe mwanamke simuelewi mwanangu. Unanikana mama yako.
Mama, nisamehe kwa hilo mama.
Unanikana mama yako? Yaani sitakusamehe. Sitakusamehe. Unatafuta wewe kuniambia mimi na mwanamke, mimi mwanamke nishakutafutia kila kitu shamaliza.
Mama, mimi nimesema namuoa mchumba wangu niliyemtafuta mwenyewe, sihitaji mchumba kutafutiwa.
Kwa hiyo mwanangu unanikana mimi mama yako.
Anikana.
Perfume manukato harufu yako, nazumu picha zako kwa sura yako, na revise SMS ndo nakumisi, emoji fumba macho na za kukisi, nileo wako ex siwezi kukutext, na mistuki sex mjini kwenye guest, wilaya yote fresh isije kawa kesi, ndo mapenzi mama.
Kawela. Kawela. Toto. Yaani ni shetani katika toto. Ni mwanamke nimeshamtafutia shamaliza kila kitu. Yaani anasikia mimi sitaki mwanamke huyo. Sasa mwanamke yaani ananipiga mama yake niliyomzaa. Yaani mtoto sio wa kwangu na mtoto kwa baba yake alipo. Yaani sio mwanangu kabisa. Yaani hapo kwangu asikanyage na nisimuone kwenye nyumba hii.
Kabwela. O Kabwela. Vipi mdogo wangu, mbona kama hivi? Eh? Tualisia vipi tatizo? Hmm? Nini sasa huwa kila muda na wewe kijana? Hmm? Hebu nipe kidogo basi utamu huo, maana naona mwenzangu unacheka, unalia, unacheka, unalia. Nini tatizo?
Blaza, unajua mimi kuna mwanamke nampenda sana blaza. Lakini cha ajabu yule mwanamke nimetoka kumfumania sasa hivi hapa ninavyokuambia. Na cha ajabu zaidi nimemfuma na kaka yangu ambaye ameniachia ziwa mimi blaza.
Hivi masikio yangu au la? Hebu rudia kwanza nikuelewe.
Cha ajabu zaidi blaza,
Nguruwe pita,
Sina mkuki mie,
uwe lamu kwangu.
sije kuzaa mie,
Uwe nguruwe pita,
sina mkuki mie, Sijakuzaa mie.
Wewe alamu
Cheketu maepe, cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu maepe, chekepe, cheketu cheketu maepe, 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 cheketu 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 maepe, cheketu cheketu maepe, cheketu cheketu maepe.
Sasa fanye maajabu yetu ya kumzika huyu bwana. Sawa sawa. Nimetoka kumfuma na kaka yangu ambaye ameniachia ziwa mimi.
Yaani kaka yako wewe?
Ndiyo blaza.
Ah. Hiyo ni shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Wewe si kaka yako? Yes. Wewe si kaka yako? Sasa kama kaka yako, ukoo unarudi kwa nani? Ukoo unarudi kwako. Watoto wataitwa ukoo wenu. Kwanza mimi unanichanganya mimi nikajua vitu vingine, kumbe mapenzi tu. Ila sasa huko nilipotoka huko kwa mtu huko kakandwa. Sasa kama vipi wewe endelea kulialia hapo. Hapo akukute. Kama vipi hebu twende ubanda kule tukagonge ulabu. Twende bwana. Shauri yako. Kuna Israeli anakuja huko anagonga. Yaani watu unakuta wanakaa wanalilia mapenzi. Mapenzi, mapenzi. Bora wagonge gambe tukaa sisi hapa. Unajua sisi tushajikatiaga tamaa. Yaani ni pombe pombe na wewe yani.